Ukitaka kumficha Mtanzania jambo, basi jambo hilo liweke katika maandishi. Kauli hii imekuwa ikizungumzwa sana na watu mbalimbali, huku ikisadifu ule utamaduni wa Watanzania wengi kutokupenda kusoma maandishi ama vitabu mbalimbali. Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Mimi ni William Kasanga na hii ni Daily News Digital.
Kwa upande wangu kusoma kitabu haikuwa utaratibu wangu, lakini ilikuwa ni majukumu au ni kazi za chuo ambazo tunakuwa tumepewa. Hivyo inabidi mtu ukafuatilie kupitia mitandao, maybe vitabu mbalimbali, ndio hiyo.
Una utamaduni wa kusoma vitabu?
Kwa kipindi hiki hamna kwa sababu ya wakati pia, lakini na shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya zinatufanya tuwe busy muda mwingi, that's why sipati muda wa kusoma kitabu kwa wakati huu.
Kuna sababu nyingine pengine ambazo zinafanya usisome vitabu?
Kwa sababu nyingine inaweza ikawa ni interest. Unajua mtu anasoma kitabu kwa ajili ya agundue kitu fulani au apate kutafiti kitu fulani. It means kama mtu hatakuwa na interest na kitu anachokifuatilia, hawezi kusoma tu kila kitabu ambacho yeye anataka.
Ninasoma vitabu na ninapendelea sana vitabu vya taaluma yangu, ingawa kwa wakati mwingine nasoma vitabu ambavyo si vya taaluma, ila kwa ajili ya kujifurahisha tu na kupata knowledge za hapa na pale. Msukumo huo ni tabia tu ambayo labda nimejianzishia mwenyewe katika ukuaji na pia hata kwenye masuala tu ya kutaka kutambua mambo fulani fulani katika jamii, ndio yananisukuma hivyo niweze kusoma. Kwanza naweza kusema labda ni kwa sababu hatujajengewa utamaduni wa usomaji wa vitabu, mbali na vile ambavyo tunalazimishwa pale tunapokuwa katika ngazi ya elimu, ndio inatupelekea hivyo labda hatuna ni. Kwa hiyo swala la usomaji wa vitabu ambavyo si vya taaluma ni msukumo binafsi.
Sina kumbukumbu fresh kama nilisoma lini kitabu, maana imekuwa muda kidogo. I think yani tangu after kugraduate sina utamaduni sana wa kurudia rudia kusoma vitabu sana.
Kwa maana hiyo huna utamaduni huo, ni kwa nini hausomi vitabu?
Jambo la kwanza, huyu nadhani imejengeka, utamaduni huu umejengeka kutokana na nature yetu sana Watanzania tulivyokulia kutoka huko mashuleni, manyumbani kwetu mpaka tunakuwa. Utamaduni ule wa kujisomea vitabu ni mgumu. Sababu ya kwanza yani mpaka mtu unaenda kusoma kitabu, otherwise wewe umepewa nini assignment au task fulani, iwe ofisi au nyumbani, mzazi amekuforce fanya hichi na hichi. Second issue inaweza kuwa ni issue ya gharama za upatikanaji wa material hayo kama vitabu. Sasa hizi tunaona nowadays kuna vitabu vingi watu wanauza online. Sasa kutokana tu kwanza na sababu ya utamaduni, yani sio utamaduni wangu kusoma soma vitabu, ni ngumu sana mimi kujiwekeza nitoe pesa yangu nikanunue kitabu, inakuwa ni ngumu. Issue nyingine inayofuata ni labda tuzungumzie muda, issue ya muda. Muda mtu kuinvest muda wangu katika kuanza kusoma kitabu ambacho sometimes inaweza kuwa na maarifa fulani hivyo ambayo inaweza kuni advance kwenda nini, kwenda mbele. Mimi naweza nisijiinvest sana kwa sababu gani? Naogopa gharama, muda.
Baadhi ya vitabu nasoma, kwa mfano kama Rich Dad Poor Dad, ambacho nakipendeleaga sana hicho kitabu.
Sawa. Unahisi ni kwa nini watu wengi hawana mwamko wa kusoma vitabu?
Sababu zinaweza zikawa zipo nyingi. Kuna nyingine inapelekea labda uvivu wa mtu kusoma mwenyewe. Kwa mfano labda anaweza akasoma story imeanza, kwa mfano labda story ilianzia nyuma ikaja mbele, afu ndio inaanza kuendelea. Sasa mtu anakuambia moment ya kusoma ile inamkata, anaishia hadi kusoma. Kuna mwingine tena inatokea labda kitabu anakipenda ila anakuwa ni mvivu yaani kujilazimisha labda kusoma kile kitabu inakuwa ni changamoto kwake.
Katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam vitabu vimesheheni vikiuzwa. Jambo lilonivutia mimi kuja hapa kuuliza ni kina nani hasa wanunuzi wa vitabu hivi?
Kiukweli sisi wateja wetu hatuna ile permanent kusema kwamba huyu wa aina fulani, hapana. Kipindi cha shule ya kipindi cha sekondari tunauza vya sekondari, kipindi cha chuo tunauza vya chuo, na kuna vile vya ziada ambao wanasoma tu kama storybook hizi inspiration. Kwa hiyo tunauza vyote kiujumla, havina kusema kwamba labda kuna upande ambao tumeegemea.
Kwa mtazamo wako, Watanzania wana mwamko wa kusoma vitabu?
Watanzania kusoma vitabu wanasoma, kwa sababu wangekuwa wasomi au tungekuwa hatuuzi, tungekuwa singekuwepo hapa, sababu tunaendesha maisha yetu kupitia biashara yetu hii, kwamba wanasoma, lakini sio ile Tofauti na sasa kidogo mitandao imeongeza, watu wanasoma kwenye simu na kwenye mambo mengine ya kidigitali.
Hatua tunaanza kuzihesabu moja kwa moja hadi kwa mwandishi wa vitabu wa muda mrefu Hamisi Kibari. Huko tunakwenda kujadili mambo kadha wa kadha, lakini kubwa anakwenda kutueleza zipi ni faida za usomaji wa vitabu. Kuna kauli moja inazungumzwa sana, unasema ukitaka kumficha Mtanzania jambo basi weka jambo hilo kwenye maandishi. Jambo hili la ukweli ama kauli hii ina ukweli wowote?
Ina ukweli kiasi, ina ukweli kiasi, kwa sababu kuna shida kidogo ya sisi wa Tanzania ya kusoma vitabu. Kuna ukweli kiasi na hii inatokana na vitu vingi. Kitu cha kwanza, sisi wa Afrika inasemwa kwamba tulikuwa ni watu ambao tunasimuliana hadithi kwa mdomo, sio kwa kuandika. Kwa hiyo tuna hiyo hali, lakini vile vile kuna shida ya sisi wazazi kuwafanya watoto kujenga utamaduni wa kusoma vitabu. Kwa hiyo ni kweli kwa namna fulani, hata ukipita mjini sasa, siku moja mimi nilikuwa mjini hapa Dar es Salaam, maeneo ya Mnazi Mmoja, nikawa naangalia sehemu zile wanazouza vitabu, nikawa naona wazungu ndio wengi wanaopita mtaani wanasimama kwenye kununua vitabu, na sisi watu weusi wapo wa Tanzania, lakini wazungu kama mitaa ya Posta kule ukipita ukakutana na wazungu utawaona kwenye sehemu ambazo wanauza vitabu, pengine wakawa wengi kuliko hata Watanzania wenyewe. Kwa hiyo hii shida hii
Kipi kinachotukwamisha kikubwa sisi kama Watanzania kutokusoma vitabu? Kikubwa kinachotukwamisha
nimetaja kidogo kinachotukwamisha kwa sasa hivi, kwa sababu unakuta mzazi hana utamaduni wa kusoma vitabu, hanunui vitabu, hasa vitabu vya watoto.
ndio.
Kwa hiyo hajengi ule utamaduni wa kusoma kitabu. Kwa mfano mimi mwenyewe, mimi namshukuru sana marehemu kaka yangu anaitwa Abda, alikuwa akiitwa Abda. Huyu marehemu kaka yangu wakati anamaliza alikuwa anapenda kusoma kitabu. Alipomaliza darasa la saba akajiunga na jeshi. Pale nyumbani aliacha box la vitabu. Nakumbuka baadhi ya vitabu ambavyo vilikuwemo, kulikuwa kuna kitabu kinaitwa Kufa na Kupona cha Aristobulus Elvis Lisiba. Kweli hii ilikuwa riwaya yangu ya kwanza kusoma. Ndio ikanivutia, ikanifungulia, nikasoma vitabu vingi sana vya Alfreda Ulela, kuna kitabu kilikuwa kinaitwa Mikononi mwa Mauti, sijui unafahamu vitabu vya Alfreda Ulela, vitabu vya zamani, Mashimo ya Mfalme Suleimani. Basi nikapenda kusoma vitabu. Kwa hiyo yule kakaangu marehemu kwa kuacha box pale nyumbani, nilikuwa na vitabu na mimi ukisoma vitabu nikajenga utamaduni wa kusoma. Sasa sisi wazazi hatununui vitabu, hatuwasababishi watoto kusoma vitabu. Akina mama hawawasomei watoto wao. Kwa mfano, unasema mtoto kalale, mtakiwa mama anapomwambia mtoto kalale aende na kitabu, hata amsomee hadithi, vitabu vya watoto anamsomea mtoto, baadaye anasoma mwenyewe. Kwa hiyo mtoto anajenga utamaduni wa kusoma vitabu.
Kibari, sasa tupo katika zama za sayansi na teknolojia na vitabu vinaweza kupatikana katika majukwaa mbalimbali ya kimtandao. Vipi jambo hili limeharibu swala zima la usomaji wa vitabu?
Ni kweli vitabu unaweza ukakisoma kwa nakala ngumu kama hiki, lakini unaweza ukasoma kwa mtandao. Swala hapa tunalozungumzia hasa ni utamaduni wa kusoma, kwa sababu hivi vitabu unaweza kwa hali ya sasa tunashauriwa hata sisi watunzi tuweke kitabu chetu kwenye mtandao, lakini kuna vitu viwili. Vitabu hivi tunaviandika ili vile vile vitulipe saa zingine. Kwenye mtandao unakuwa unahofia kwamba labda watu wataiba, yaani hutapata matokeo mazuri, lakini ukipata wataalamu unaweza kuweza. Lakini swali linakuja pale pale kwamba ukishaweka kwenye mtandao watu watasoma kwenye mtandao, kwa sababu kama mtu hana utamaduni wa kusoma hata kwenye mtandao tunaona shida. Kwa sababu mimi ninavyoona wa vijana wa sasa hivi Gen Z napenda sana kusoma vitu vifupi vifupi vifupi, lakini hadithi hizi ni ndefu zingine, lakini zina mafundisho mazuri na kisa kikiwa kizuri mtu unasoma una enjoy. Unaona, mimi naona kwenye nyumba yetu watu wanapenda kuangalia hizi filamu, lakini filamu ni matokeo ya hadithi, kinachoanza ni hadithi ya. Kwa hiyo kwa teknolojia sasa hivi ni kweli watu wanaweza kusoma kwa online, wakasoma kwenye mtandao, lakini na hizi nakala ngumu ni vizuri vile vile watu wakapenda na utamaduni wa kusoma.
Tunataka tuitoe jamii kutoka hapa na kwenda katika picha kubwa ama picha nzuri ya jamii inayosoma vitabu. Kipi kifanyike?
Unajua vitabu, labda ni kabla sijajibu hilo swali, vitabu vina maarifa mengi. Ukiandika hadithi kama hii sihusiki, au ukaandika hadithi utaona ni riwaya, lakini mwandishi anafanya research, anafanya utafiti kile anachokiandikia. Kwa mfano anaandika kuonyesha kwamba mhusika wake alipigwa ngumi akafariki dunia. Lazima afanye research, ngumi gani inaweza ikamuua mtu. Kwa hiyo atatafuta madaktari, kama anazungumzia masuala ya polisi ataweka habari, atafanya utafiti kwa polisi. Kwa hiyo ukisoma kitabu utajua polisi huwa wanakamataje, wanafanyaje. Kwa hiyo vitabu vina maarifa. Lakini sasa nikija kwenye swali lako kwamba nini kifanyike, kama nimeshajibu ni kwamba sisi kuna vitu vingi vya kufanyika. Tunaanza na serikali yenyewe. Serikali irahisishe uchapishaji wa vitabu. Kwa mfano sasa hivi inavyofanya serikali kwa kuandaa ili shindano ni namna ya kukuza uandishi ambalo linawezesha waandishi kutunga hadithi, riwaya, kwa sababu katika ile shindano kuna vitabu vya watoto, kuna vitabu vya riwaya, kuna mashairi. Kwa hiyo inasaidia. Kwa hiyo serikali inaendelea kuhamasisha na kutoa tuzo na kutafuta mazingira ambayo watu wataandika vitabu. Lakini kingine ni vitabu hivi sasa viwepo, vipatikane kwenye mitandao, vipatikane kwenye, kwa mfano mimi nilichapisha hiki kitabu kwa gharama zangu mwenyewe, lakini katika kukichapa tena nimeshinda na watu wanakihitaji. Sasa watu hawakipati, kwa hiyo gharama za uchapishaji nazo serikali iangalie, karatasi ziwe chini ili watu waweze kuchapisha vitabu. Lakini kama narudia tena, kama nilivyosema, wazazi sisi tununue vitabu, wazazi sisi tusome vitabu, soma vitabu vina maarifa kama nilivyogusia. Kwa hiyo sisi tukiwa na utamaduni wa kusoma vitabu, watoto wetu nao watakuwa na utamaduni wa kusoma vitabu.
Ndio, Watanzania ama watu wengi hawana utamaduni wa kusoma vitabu. Zipi ni faida za kusoma vitabu?
Vitabu kama nilivyosema, vitabu vinakuwa na maarifa mengi, lakini na lugha. Mimi ni mwandishi wa habari, lakini naweza kusema moja ya vitu ambavyo vimenisaidia sana katika uandishi wangu wa habari ni lugha. Mimi natokea Musoma. Si mnasema sisi watu wa Musoma tujui, lakini naweza nikakosea kwenye kuongea, lakini sio kwenye kuandika.
Kwenye kuandika.
Kwa sababu vitabu vimenisaidia kujenga msamiati, kujenga lugha. Kwa hiyo tukitaka hata watoto wetu, hiyo hata Kiingereza, tukitaka kuwasaidia watoto wajenge vizuri, wawe mahiri katika lugha, tuwanunulie vitabu. Kwa hiyo vitabu vina sehemu kubwa sana ya kujenga lugha. Na sasa hivi Kiswahili kwa waandishi wa kitabu, sasa hivi tumefua kuna kitu kinaitwa Masikidu, siku ya Kiswahili duniani, na Kiswahili kinazidi kuelea, na wanasema lugha ni bidhaa. Kwa hiyo tukitaka watoto wetu wawe na maarifa ya lugha, tuwanunulie vitabu, tuwape utamaduni wa kusoma vitabu, watajua sentensi inaandikwa vizuri, inaandikwaje. Kwenye vitabu kunakuwa kuna misamiati, kuna methali, vitu kama hivi. Yeah.
Wana Dar es Salaam wamezungumza, Watanzania wamesikia. Kilichobaki sasa ni kuchukua hatua katika kuijenga jamii yenye utamaduni wa kupenda kusoma vitabu. Mimi ni William Kasanga, nyuma ya kamera ni Frank Bulilo, na hii ni Daily News Digital.